Na maswali mawili kwako na yote najibase kwenye video yako mpya ya ha ha ha. Kuna vitu ambavyo nimeviona mitandaoni, mashabiki wakizungumza kuhusiana na hii video. Point mbili ambazo nimezipata, kuna wamoja wanadai kwamba hii video Marioo kuwaonesha wale wasanii wenzake alitaka kumaanisha kwamba yeye ni mkubwa kuliko wote, na ndio maana hata akavaa kofia ya kifalme kumaanisha kwa sasa yeye ndo anaimiliki Bongo Fleva. Lakini jambo la pili, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatia comment za kusema kwamba Marioo ametoa hii ngoma ili kulipiza kisasi ambacho Diamond alimfanyia kipindi aliachia video yake akampandishia wimbo ili kushusha ngoma yake, na yeye amefanya ili kulipiza kisasi. Je, kuna ukweli katika haya?
Hakuna ukweli. Kwanza kwa mfano kama ile ya kuna wasanii wanatoka kwenye gari mule. Kama ningekuwa nimevaa clown pale ndio ingekuwa na maana hiyo, lakini haikuwa na maana hiyo. Kwa maana hata walikuwa wanatoka kama picha zinawapiga hivi ili waonekane. Na kama nilivyosema, tunaendeleza tu ule upendo na kuonyesha watu kwamba hii kitu inawezekana kufanyika. Ndio maana hata mimi pia nimekuwa nikiapia kwenye matukio ya wasanii wenzangu, nashirikiana nao. Mimi nashiriki zaidi kwenye ngoma za wasanii wengi kuliko msanii yoyote. Kwa hiyo na wenyewe wanajaribu kurudisha upendo kwangu na mimi pia naifeel hiyo na napenda. Na kuhusu swala la kupandishiana sio muziki, hapana, sikufikiria kuhusu hilo.
Marioo na